Naomba ukae. Na wakati huu unaandika title isemayo mlango mkuu wa kuwa mtu muhimu. Lango kuu la kuwa mtu muhimu. Lango kuu, lango kuu la kuwa mtu muhimu. Lango kuu. Kuna milango inaweza ikawa midogo midogo, lakini lango kuu la kuwa mtu muhimu. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana kwa milango mingine unaweza kuwa muhimu, lakini nataka nikuonyeshe lango kuu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, katika kusema habari za Daudi, Daudi si kwamba tu ameheshimiwa na wanadamu. Daudi ameheshimiwa mpaka na mbingu. Wafalme wangapi wamepita baada ya Daudi, lakini hata Yesu alipokuja alijiita mwana wa Daudi. Hata Yesu alipokuja alijiita mwana wa Daudi. Jana nilikwambia nataka tujue nini kilikuwa nyuma ya Daudi. Jana nilikwambia nataka tujue nini kilikuwa nyuma ya Daudi, kiasi watu wenyewe kusema kwa vinywa vyao kwamba Daudi, sisi tukikimbia hawataona kuwa kuna mtu anakimbia. Wakituua nusu watajua hakuna walioua, ila wakikuua wewe watajua wameua taifa zima la Israeli, kwa sababu wewe ni bora kuliko sisi 10,000. Nini kilichokuwa nyuma ya Daudi? Wanadamu tu wanajiona hata wakiwa 10,000 thamani yao haifanani na Daudi. Mbingu nazo zikawa zinamwonea wivu. Na huyo Yesu anakuja anasema mimi ni mwana wa Daudi, ni mwana. Nataka najua kwenye kongamano hili nitakuonyesha watu waliokuwa muhimu mpaka mbingu zilikuwa zinawaona muhimu, mpaka mbingu zilikuwa zinawaona muhimu.
Amen.
Wako watu nakutajia wawili tu kwa dakika chache. Kuna jamaa anaitwa Paulo. Kuna jamaa anaitwa Paulo. Yule jamaa kuna mahali ili aweze kujitambulisha kwa ulimwengu aliwahi kutoa lugha mbili ngumu, hata mbingu alizitikisa. Lugha ya kwanza alisema mimi mkuu wa wajenzi.
Nasoma.
Unasemaje?
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu.
Neema na iwe ndio ndio ndio, dunia hii mbovu yote na
Utukufu una yeye milele na milele.
twende sita sasa,
Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
marketplace. Watu wote watapisha.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika,
Usikie, ijapokuwa tuwe ni sisi wenyewe au ashuke malaika, itwe au ashuke malaika,
lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni
au malaika watoke mbinguni,
atawahubiri ninyi injili yoyote
atahubiri injili yoyote
isipokuwa hiyo tuwahubiri,
isipokuwa hiyo tuliyowahubiri ninyi.
na alaaniwe.
Okota alipotoka ametumwa na Mungu na Mungu alaaniwe. Katumwa na Yesu na Yesu alaaniwe. Alafu mbingu zikatulia, mbingu zikapiga sauti zikasema, na alaaniwe. Hata mbingu ziliogopa kumtuma malaika. Mbele kuonyesha umuhimu kwa wakurugenzi pa kuanzia. Ukweli, lengo langu nataka Uwe muhimu, uwe muhimu mpaka mbinguni. Yesu alipokuwa hapa chini hapa, alipokuwa chini hapa. Mpendwa, mbinguni hakukukalika akina Musa kule unaposema unaenda mbinguni ni kwa sababu umeharibika sana. Ni kwa sababu umeharibika sana. Yesu alipokuwa hapa, huyo Musa utakayemkuta mbinguni, Elia utakayemkuta mbinguni, waliona mbinguni hakunogi. Walimfuata jamaa, sema tumekuja kupiga stori. Mbinguni hakunogi. Wewe jamaa kiboko wewe, yaani mbinguni hakunogi. Sasa sikia. Wewe Elia mimi kule mbinguni nilikuwa nakuta, lakini kwa wewe kuwepo duniani. Mimi mbinguni nimeona hakunogi. Hakunogi. Ukaanza hapa. Baadaye mzee akasema subirini, mambo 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 ona ona sasa mambo ona ona sasa mambo. Akamwambia nendeni mkakae, mambo bado, niacheni nimalize kazi. Ulikimbia pale duniani, niacheni nipige kazi, niacheni mwanaume nikohoe dunia. Acha mwanaume niitakeni dunia, pale ni mahali pa kukaa na wanadamu wasipakimbia kila hivi. Sio kwa nini unataka kukimbia duniani? Shida zimekuzidi, shida zimekuzidi. Lakini hii dunia ukijua jinsi ya kuikaa, jinsi ya kuikaa, hauombi kufa duniani, huombi kuondoka duniani, huombi kuondoka duniani. Ukiondoka sawa, unaishi sawa, ufalme wako uje kama uko mbinguni na unatembea na mbele. Nataka nikuonyeshe lango kuu la kuwa mtu muhimu, lango kuu la kuwa, hebu ongezea pale mwisho, la kuwa mtu muhimu kimwili au kiroho. Yaani hata kama kuna mtu unayekuona ni muhimu kimwili, hili lango ndilo alilolipitia, ndilo alilopitia. Lango kuu. Andika hili, hata huko mwisho usiponielewa hivi utoke nacho. Lango kuu ni kufanya kwa nguvu kila jema lilotakiwa kufanya. Hilo ndio lango kuu.
Amen.
Kila jema, kila alichojua ni chema kilitoa machozi na jasho za mwili, za roho, machozi na jasho. Lango kuu. Ukisikia Yesu akina Paulo, akina Petro, akina Musa walishuka lango kuu, alipoomba Maria, alipoomba my brother, alipoomba jasho la damu lilitoka. Akina Musa walisema hapana, tunaenda lango kuu. Na hata kuitikia hapa mbele, mwambie nimewatangazia baadhi ya vitu ambavyo wasimamizi mwambie nikumbushe. Hata kuitikia hapa, unavyoitikia, itikia kwa nguvu. Itikia kila mahali palipo na pointi. Kwanza unajihamasisha wewe. Wewe kile kitu unakionyesha kimekufungulia mlango, alafu pia unafanya shughuli ya kumfanya na mwingine aimarike. Mwambie jirani yako, ukipoa kama mahubiri yanaendelea, umetulia tu, utafikiri umefumba pilipili. Mwangalie usoni, mwangalie, mwambie na hama, na hama kwenye shetani, na kuachia hiki kiti. Heri nikasimame, heri nikasimame, ili niwe mtu muhimu kuliko nikae na wewe ambaye saa ya kusikiliza na kupokea ufunguo wa kuwa mtu muhimu unanuna. Hapa nitahama, nakuachia wewe.
Nguvu. Hakusema za kuchezea kesho, alicheza kwa nguvu zake zote. Lango kuu, nimekwambia, napokwambia kuelekea kwa VIP, kuelekea kwa mtu muhimu, first of all, mimi mwenyewe ni VIP, nimeshaanza. Mimi mwenyewe nimeshaanza kuwa miongoni mwa watu muhimu duniani, miongoni mwa watu muhimu duniani. Nilikwambia jana, kama imewezekana kwangu itawezekana kwako. Kama imewezekana kwangu itawezekana kwako. Ashukuriwe Jehova ya kwamba nilipoanza kuongea mwili usioweza kudhurika, nilipoanza kuongea swala la wewe kuishi siku nyingi ukiwa mzima, akili yako ilikataa. Ilisema kwa kweli duniani haiwezekani ukaishi siku nyingi ukiwa mzima, lakini leo hii wewe ni shahidi katika mwili wako ya kwamba siku nyingi zinapita unaishi ukiwa mzima. Kama uzima inawezekana, basi na kuwa mtu muhimu inawezekana. Kama uzima inawezekana, basi na kuwa mtu muhimu inawezekana. Haleluya! Sitaweza kukusisimua, nimelenga kukubadilisha. Sitalenga kukusisimua, nimelenga kukubadilisha, kwa sababu mimi nitapata heshima kwako ukibadilika, sio ukisisimua, sio ukisisimua, ukibadilika. Na lengo langu ni kukubadilisha, lengo langu sio kukusisimua. Lengo ni kukuletea maisha na hali ambayo haiwezi kuondoka maishani mwako. Maandiko yanasema furaha ni wapayo, hakuna kitu kiwezacho kuondolea. Amani ni wapayo, dunia haiwezi kuwapa. Kama inawezekana uzima, inawezekana wewe kuwa muhimu. Mwambie jirani yako, kama inawezekana kuwa mzima, kama inawezekana kuwa mzima, kama inawezekana kuwa mzima bila kutumia vidonge, bila kuchoma sindano, wewe unaweza kuwa muhimu kuliko wakurugenzi wale, kuliko matajiri wale, kuliko watu wale, kuliko wasomi wale. Usijiangalie ulivyo, angalia unachokifanya. Lango kuu la kuwa mtu muhimu, lango kuu, nakwambia ukweli, ndio lililonifanya nitoboe, ndio lililonifanya nitoboe. Saidia, nimetoboa, nimetoboa, nimetoboa duniani, nimetoboa, nimetoboa. Ngwenda kuigegena, ngwenda kuigegena. Hata nisipolinga kwa nje, ndani nalinga. Hata nisipotembea kwa madoido kwa nje, ndani natembea kwa madoido. Nimetoboa. Lakini hii ni siri. Hiki ndio kitu ambacho tangu niokoke, hiki ndio kitu ambacho nilianza nacho. Nilianza nacho. Kila nilipoimba, mpendwa, sikuvaa hiyo nguo mara mbili.
Kweli kweli
Nilipoimba nguo ilikuwa ndio hiyo hiyo, nikimaliza kuimba lazima nibadilishe nguo.
kweli.
Tangu nimeokoka sikuwahi kuvaa nguo mara mbili niliyoimba kanisa, niliyokuwa nayo kanisani. Sikuwahi. Sikuwahi, sikuwahi. Nikianza kuimba nguo lazima iloe, lazima ichafuke. Alafu aogopa kitu kimeloa, alafu kimepita kwenye vumbi, kinaleta kinyaa. Alafu nikitembea njiani, uzuri nilikuwa ni mtu sifikirii kupendwa na wanadamu. Wakiniangalia wakasema hii ndio nini? Sema nilikuwa mbele za Bwana. Aliyeniacha mimi hai. Unajua mimi simwimbii, simchezei, sijitoi kwa Mungu kwa sababu kuna vitu navitaka mbele. Najitoa kwa Mungu kwa sababu kuna vitu amenipa advance za kutosha. Ananipa advance za kutosha. Maana unataka kupe nini? Nasema usiseme nataka kupe nini.
Nambembeleza, nambembeleza, ninamshukuru, namuonyesha wema wake, namuonyesha alichotenda kwangu, namrudishia fadhila, nasema Baba asante. My dear, usizani hii sauti ilizaliwa hivi, hii sauti imeburutwa mpaka haikomi tena, mpaka haikomi tena. Haikomi kwa sababu palipouma hapa nikwambia wewe hukunifia, wewe hukunifia, ukitaka katika, ukitaka katika. Sipunguzi sauti kwa sababu koo linauma. Ziko nyakati ambazo tulipoomba ilikuwa ni Jehova, Jehova, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Yaani pumzi ilipotoka ni kwa nguvu, ilipokuwa inarudi ni kwa nguvu. Hakupewa nafasi shetani. Kama hujawahi kuona mtu anapiga mluzi, pumzi inapotoka mluzi unapigwa, pumzi inapoingia mluzi unapigwa, unabadilisha kiukiuzi. Maana anataka kale kaendelee kunoga, kale kawimbo kaendelee kunoga, kale karama kaendelee kunoga. Pumzi inapotoka inamtukuza Bwana, inaporudi inamtukuza Bwana. Ziko nyakati tulipoomba, pumzi inapotoka inasema wewe ni Baba, inaporudi inasema umekuja kuniponya, inapotoka inasema asante kwa kuniponya, inaporudi inasema umekuja kuniponya. Hakuna wakati tuliacha Bwana. Vita yoyote, vita yoyote, ukishapiga ukaona adui katulia, kazana, kazana, piga nyingi, piga nyingi, piga nyingi. Nikwambie, ugumu wote wa maisha yako, ugumu wote ni wakati wa ibada ulegee ulio nao. Ugumu, usimlaumu mtu, usimlaumu mtu. Kuna kazi unafanya unavunjika moyo mapema, hujavunjika moyo kwenye kazi. Kuna mahali ulikuwa unafanya ibada ukaona ugumu, ulivunjika moyo. Kuvunjika moyo wakati wa kuabudu ndio ugumu utakao kutana nao kwenye kazi. Saa ya kuabudu, ukiona koo linauma huachi, nguvu zinaisha huachi, unasikia kutoka huachi. Hiyo hiyo ndio kitu utakwenda kutembea nayo mpaka. Hiyo ndo nakwambia, huwezi ukaishi maisha yenye bidii kwa Mungu ukashindwa takataka za ulimwengu. Uzito wote wa akili, kujihisi huoni kazi ya kufanya, huoni jinsi ya kufanya, ni matokeo ya wewe. Usione huoni kazi ya kufanya, ona kanisani unavyofanya. Kanisani ukifanya kwa nguvu, kanisani ukifanya kwa nguvu, mwanzo mwisho, hakuna kitu kitakushinda duniani. Hakuna. Changamoto unazozikuta kanisani ndio ngome ya changamoto utakayoikuta utakapokwenda. Ukipasua ngome unayokutana nayo kanisani, ukipasua ngome unayokutana nayo kwenye maombi, maombi ni magumu. Wewe ti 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 ti. Ukivunja ngome saa ya maombi, umevunja ngome kila kitu kwenye maisha yako. Lakini ukijaribu mimi hayanogi, imetulia, hayajanoga maombi mpaka maisha hayatanoga, mpaka dunia haitanoga, mpaka mahali unapoishi hapatanoga.
Ehe. Kweli kweli.
Sio ndio ujue, hiyo ndio ujue.
Kweli kabisa.
Ukikomaa hapa, ukakomaa hapa mwanzo mwisho, kila kitu kule nje kitanoga.
Uhakika nayo, nina uhakika nayo, ndio nilimopita, ndio ninamopita. Na ndio maana pamoja na uchungaji siishi kama wachungaji wengine. Mpenda saa ya kumwabudu Mungu, ya kumwomba Mungu, ya kumsifu Mungu. Swala la mimi ni baba wokovu, swala la mimi ni mume wa Salome, swala la mimi nimeoa, swala la mimi pana mtoto, swala la mimi nina washirika, halinihusu. Saa hiyo na mimi ni mshirika, saa hiyo na mimi ni mtoto, saa hiyo na mimi ni mwanamke. Kama nataka kuongoza na mchungaji mkubwa, hama hama. Mimi kwa baba ni katoto, kwa baba ni katoto, kwa Yesu ni katoto, ni katoto. Nasema na nataka ninyonye mpaka nipe nyonyo, nakuta kauzima kameongezeka, maarifa yameongezeka, hekima imeongezeka. Nasema hapo na kausingizi kanakuja, kausingizi kanakuja, unanibeba mgongoni, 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 nikija kanisani mbele hapo nakujamba, hapo nakujamba ni mtoto. Kuna wengine utapunguza maombi kwa sababu tumbo limekushika wewe. Wakati mwingine bali mtoto akijamba huwa wanashangaa kwamba mimi kwa nini nifanyeje? Ukiona wakati mwingine mambo yamekuwa zaidi, wewe tu mbele kwa mbele, unaanza mchungaji naye alijamba. Shauri yako, shauri yako. Wewe nikwambia hivi, saa ya kuomba sio kila wakati lazima utoe kamati, sio kila wakati lazima utoe mate yanayokutoka. Hapana, yako masaa mengine mate yakitoka na umama wako na ubinti wako na udada wako, mate yakitoka yaache yatoke, yaache nayo yamwadhimishe Baba, yaache nayo yamuonyeshe uzima Baba, yaache. Eti kamati, ninaona kamati, naona kamati kanyumba nani, kila chenye pumzi kifanyeje? Uliona maneno kamati zinatoka, manake kamati bado zina pumzi, si ndio? Kila chenye pumzi kifanyeje? Kifanyeje? Kamati zikitokea mahali ambapo hazikutakiwa kutoka, sema nawe kaa nje umsifu Bwana, nawe kaa nje. Akikuona mke wako baadaye mume wako si binti si dada, wewe kamati ile ilikuwa nini? Unasema hivi namtukuza Bwana. Sio unajidhalilisha. Unasema kaiambie mikamati najidhalilisha, lakini tayari mikamati imekwenda. Nimemwambia asante Jehova kwa sababu umeniacha hai, umeniacha hai kwenye mwili huu. Acha nitoke tena, isitoke mikamati hiyo kidogo kidogo, ninatoka pulizo kabisa, tu tu, linafyotuka namna hii, nafyotuka pulizo. Unasema kila chenye pumzi na kimsifu Haleluya. Msifu Bwana. Kila chenye pumzi kimsifu Bwana. Haleluya. Msifu Bwana. Sikia hapo, sikia hapo, mtanichanganya. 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 Haleluya, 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 haleluya. Hebu mwambie jirani yako, wakati wa kuomba usiweke vituo ovyo ovyo. Usimezemeze mate ovyo ovyo. Usitoetoe kamasi ovyo ovyo. Usifutefute jasho ovyo ovyo. Hiyo ni saa, hiyo ni saa, hiyo ni saa na kwenda karibu zaidi, karibu zaidi na Kila cha kwanza kituo kituo. Baba. Wewe ni Mungu wetu, Mungu. Unaanza kutafuta na macho akaja na kauka. Acha wewe. Hizi maiki zinauzwa. Hizi sponji zinauzwa. Ikipita mahala ukaona umekamata laini ukimeza mate tu, ile laini inapotea. Ile laini inapotea. Kama ulishika ile maiki yakajirundika, unakuta na huku piston zimejichanganya. Jaza hapa wewe. Jaza hapa sponji tutatoa. Hii sponji tutafua. Jaza hapa kama tena wengine utakuta hata huna hata maiki, huna hata maiki. Kumeza maji mate tu. Mpendwa, utaikumbusha njaa ambayo ilishakimbia. Utaikumbusha njaa ambayo ilishakimbia. Mwambie jirani yako, usimeze mate. Usitoe toe kamasi. Pisoni zikichanganya. Pisoni zikichanganya. Usimeze mate. Usifutefute jasho. Hapo jiachie. Hapo endelea kuteleza. Kama imeandikwa nyumba yangu ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala. Hapa hakuna wa kukushangaa. Pole kama kuna kanisa unasali, ukienda kwenye kanisa lako ndo tatizo. Lakini ukisali kanisa hili hivi, wewe ni kuteleza. Hatuna haraka, tunaamini Mungu hawasaidii wenye haraka. Hawasaidii wenye haraka. Hawasaidii. Wanaomwekea muda, wiki isipite, mwezi usipite, mwaka usipite. Mpendwa, hao mbinguni yeye atakusikia na atakausha, akupime unajionaje? Who is the boss? Ni wewe au ni yeye? Mungu haabudiwi na mabosi. Mungu haabudiwi na mabosi. Anaabudiwa na watoto ambao asipoona nyonya yeye ni ng'a ng'a, kanalala kakiamka ng'a, kakilala kakiamka ng'a, kanazimia kanaamka. Soma Ibrania 5:7. Alafu jione kama wewe ni mwema, sisi ni wema kuliko gwiji huyu. Soma ndani ya 5:7. Uone kama wewe ni mwema kuliko gwiji huyu. Kuliko gwiji huyu. Ibrania 5:7 nisomee.
Nasoma.
Unasomaje?
Yeye siku hizo za mwili wake
Yeye siku hizo za mwili wake
alimtolea yule awezaye kumwokoa
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi
Maombi na dua pamoja na kulia sana.
na machozi.
Kuna wakati wanatofautisha kulia sana na machozi. Kulia sana ni kuinua sauti sana hata kama machozi hayatoki. Kulia sana, kulia. Mpendwa, tuko watu tunajenga machozi hayatoki, lakini unalia. Kulia na kutoa machozi ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa unatoa machozi na haulii. Unaweza ukawa unatoa machozi na haulii. Umefurahi au kuna kadudu kamekuingia usoni. Kwa sio kila kutoa machozi ni kulia, na sio kila kulia ni kutoa machozi. Lakini kamanda akiwa Mungu kamili alilia wakati wa kuomba, alilia, Baba Yawe, Ndio heshima aliyo nayo. Nilikwambia mimi, nimekwambia kuwa VIP, sikwambia umeshapokea na kuonyesha njia ya kuhenya. Mimi sio mhubiri wa kizazi chenu, sio mhubiri wa kizazi chenu. Mimi sikuonyeshi cha kimungu chochote kwamba utakipata kwa kukiokota, kwamba utakipata kiwepesi na kutamanisha, alafu na kuonyesha njia ya kuhenya. Sio utaanza kuhenya nje ya mkutano huu, unaanzia kwenye mkutano huu. Utachagua moja, kukimbia mkutano huu au uhenye mpaka saa mwisho. Utahenya au utahenya. Nikisema amen, sema amen. Nikisema amen, sema amen. Yaani ndio napita hivi ukifanya kutwanga kofi. Nikisema amen, sema amen. Sema inawezekana. Sema mimi kuwa mtu muhimu. Unapoongea juu umesimama. Sema mimi kuwa mtu muhimu. Mimi kuwa mtu muhimu. Inawezekana. Nijue kanuni tu. Nitembee kwenye kanuni hiyo tu. Kwa gharama yoyote, kwa maumivu yoyote, kwa changamoto yoyote, inawezekana. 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 Mimi ni Daudi wa Agano Jipya. Kwa jina la Yesu. Mimi ni Paulo wa miaka hii, wa miaka hii. Mimi ni Paulo wa miaka hii. Itakuwa, itatokea, yatakuwa kwa gharama yoyote, kwa maumivu yoyote. Mimi ni Paulo wa nyakati hizi. Mpaka ikajengeka kwenye kichwa chako. Utakiri mwambie jirani yako hapa, utakiri mpaka akili yako itaanza kukiri. Hata ukilala utakuwa ukikiri, hata ndoto kwenye ndoto utakuwa unakiri, hata ukijisahau utakuwa unakiri kwamba inawezekana, kwamba inawezekana. Wewe kuwa Paulo wa siku za mwisho, wewe kuwa Daudi wa siku za mwisho. Mshike mkono mwambie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana na afanye, Bwana na afanye katika jina la Yesu. Haleluya! Lango kuu, lango, lango, akamwambia kwa lango hilo hali itake isitake, haijawahi shindikana, haijawahi shindikana. Ninakwambia mambo nayoyaishi, nakwambia mambo nayoyapitia. Mpendwa, humu kanisani nikiteleza vya kutosha, nikishika maiki nikirekodi ni mteremko. Mpendwa, nilikuwa machinga, marching guy, kama hujui machinga, marching guy, nilikuwa machinga, mtu wa kutembeza vitu. Siku nikiteleza, nimemwita mzee kwa muda wa kutosha, nikipita mtaani nikuteleza. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa ninaandika vitabu, nikiteleza muda wa kutosha kanisani, nikaomba kwa nguvu zangu zote, nikajitoa kwa mwili wangu wote, Naanza kuandika topic ya kitabu ni kuteleza. Lango kuu la mtu muhimu. Lango kuu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hebu nikusomee maandiko zigi zaga. Zigi zaga bila mpangilio kamili. Fungua Yeremia 48. Fungua Yeremia 48. 48. Kusomea maandiko bila mpangilio maalum. Lipi lianze? Lipi lifuate? Lipi liweje? Hebu niasome tu zigi zaga. Yeremia 48. Sikia magwiji, yani sikia magwiji, soma mstari wa 10.
Nasoma, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Inasomaje? Alaaniwe afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Hebu mwambie jirani yako ulaaniwe ukiomba kwa ulegevu. Ulaaniwe ukiimba kwa ulegevu. Ulaaniwe ukisikiliza ibada kwa ulegevu. Ulaaniwe ukimtangaza Yesu kwa ulegevu. Ulaaniwe ukitaka kanisani kwa ulegevu. Ulaaniwe utake usitake, ulaaniwe. Hiyo ilishatoka hiyo. Kataishe na wachungaji wako, kataishe na maaskofu wako, ilishatoka. Ulaaniwe ufanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Mwambie jirani yako hakuna swala la Mungu alishakuahidi. Hakuna swala la Mungu alishakuahidi. Hata kama alikuahidi, kuna ndoto uliota, kuna watu walikwambia utapata, kuna nabii, kuna unabii ulikujia, bado ukipata lazima jasho likutoke, jasho likutoke, tena jasho la damu. Hapo watu waliahidiwa kwenda Kanaani. Hapo watu kila ulipotaka kufika Kanaani palikuwa panatisha. Kila unapotaka kutoboa mahali lazima patishe wewe. Kila unapotaka kuvuka mahali lazima patishe. Wewe tunaishi katika zamani za ujinga. Eti kila mimi Mungu mimi nimeomba, mimi nimelala kanisani. Kwa hiyo mbona haiwezekani? Mbona nimejaribu haiwezekani? Mbona nimejaribu kufanya haiwezekani? Yesu haiwezekani. Yesu haiwezekani. Yesu Bwana alitaka kuzaliwa kwenye hori ya ng'ombe. Bwana alitaka, wewe nikwambie, alitafuta nyumba za kulala wageni. Alitafuta nyumba hakuzipata. Yesu anamwambia jirani yako, Yesu hakuwezekana. Wewe nani? Wewe nani hawezekani kirahisi? Wewe nani hawezekani kirahisi? Hebu mwambie na Kiingereza, who are you? Who are you? Kama mtoto mseme, by the way, who are you? Hebu changanya nako siku moja. By the way, who are you? By the way, who are you? Yes. Hakutaka kuzaliwa kwenye hori ya ng'ombe maisha. Hakutaka. Hakutaka. Walizunguka nyumba sio moja. Walizunguka nyumba zote. Zote. Hakutaka. Naye kama kuzaliwa pazuri. Lakini nilipofika mara, alisema pameshindikana pazuri. Nazaliwa hapa. Nazaliwa hapa. Yatarekebika mbele ya safari. Hakuainisha my brother. Hakuainisha akasema niko hapa kuzaliwa niende mbinguni. Hakuainisha. Pamekosekana. Akasema wewe sasa kwenye holi. Katengeneza mbele ya safari. Nikwambia dunia inakaliwa na wabishi. Inakaliwa na watu sugu. Mtu ambaye hana vitu vya kwake, mbona mnaabudu sana hayawezekana? Aabudu yawezekane yasiwezekane, hapunguzi. Hapunguzi kama mtoza ushuru. Dhaifu.
Wengine wamejaliwa sauti kubwa, wengine wamejaliwa nguvu. Huyo anatembea, hakuna aliyejaliwa. Tunazifiatua kwa sababu kuna mahali tunataka kwenda. Tunajiuliza hapa niliposimama hapa, usizani kila kitu raha. Mpaka nyama zinaniuma, nyama zinaniuma, mbavu zinaniuma, koo inaniuma, lakini nasema Mungu, kwa njia hii uliniamini, kwa njia hii uliniamini. Ndio njia mbingu mimi zimeniamini, ndio njia mbingu zimeniamini, na ndio njia nimesema Baba, biashara iliyonilipa siachi, na nitawafundisha na watu wako, hii ndio biashara inayonipa. Marko 12, Marko 12, Marko 12. Zingizaga bila utaratibu wa kueleweka, zingizaga. Marko 12, Marko 12 mstari wa 33 kwa ajili ya muda.
33 nasoma, na kukumpenda yeye kwa moyo wote
Inasemaje? Na kumpenda yeye kwa moyo wote
na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote
na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote,
na kumpenda jirani kama nafsi yako
kumpenda jirani kama nafsi yako.
kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa.
Mwambie jirani yako usisumbue kutoa sadaka kubwa kama unaabudu kiuzito uzito, kama unaomba kiuzito uzito, kama unaimba kiuzito uzito, kama unakaa kanisani kiuzito uzito, kiuvivu uvivu, kiulegevu legevu, unaelekeza usingizi, unaelekeza kuchoka, hakuna sababu ya kutoa hata sadaka kubwa. Na mimi nasubiri wakati wa sadaka, najua wakati wa sadaka Mungu ataniona na pia atakuona, mchungaji atakuona, askofu atakuona. Tena mchungaji usiniweke na mimi. Mimi si hakuna muda wa kuangalia visadaka vyenu. Sikufuata sadaka yako, nilifuata moyo wako. Sijafuata tabu yote hii, siangalie una kiasi gani cha pesa. Na ndio maana hapa ulipo, kwamba ulikotoka una ghorofa, ukiabudu ukilegea wapi, twanga kofi, nenda kakae kwenye ghorofa yako, twanga kofi. Si kitu kigorofa chako, kigorofa chako ni vitu gani? Kigorofa chako ni kaburi lile, kigari chako ni kaburi lile. Angalia kwenye mitandao, wako watu walikuwa wanaenda kula Christmas au usiku wamesinzia, ameenda kutumbukia kwenye shimo, familia nzima imekwenda kaburi kigari kile. Kama si kuwa na hawa wasingekuwa hai. Ni magari ni makaburi, ni nyumba ni makaburi. Na ndio maana haijaandikwa linda sana gari lako kuliko chochote ulindacho. Haijaandikwa linda sana nyumba yako kuliko chochote ulindacho. Imeandikwa linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, maana huko ndiko zitokako chemi chemi zenye afya, zenye hekima, zenye uzima, zenye nguvu. Haleluya! Mimi mechi namalizaka mapema. Supu ya mbwa tamu ukiinywa ikiwa ya moto. Ukiniambia kesho utahubirije, na mimi sijui. Na mimi sijui. Supu ya mbwa tamu ikiwa ya moto. Huu ndio uwe msingi wako. Na kila unayesimama hapa, soma maandiko pamoja na kusoma vitabu hivi. Kila unayeongoza ibada hapa, kabla soma moja ya kitabu hiki nilichoandika, nilichosoma hapa kwenye kongamano lote hili. Soma hiki kitabu, wakumbushe watu, waambie alaaniwe, kumbusha, someni, kumbusha. Hiyo hii ndio title ya kongamano hili, ndio title, hiki ndio kichwa. Soma andiko mojawapo kati ya maandiko ambayo nimekukamata. Kama ni alaaniwe, waambie watu, sema ulaaniwe utakayeomba kwa ulaaniwe. Soma sana, soma. Mimi nikwambie, siwezi nikakuonyesha kuwa VIP nikakwambia imekwisha kuwa, Na kutamanisha, alafu nakuonyesha njia ya kuhenya. Nikwambia mimi ni askari, askari huwezi kupanda cheo bila kuhenya. Huwezi kupanda cheo bila kuhenya. Lakini haya ninayosema, haya tunatoboa. Haya tunatoboa. Tunatoboa. Wengine waone shaka, tunatoboa. Wengine wasema kwa hivi sidhani, tunatoboa. Tumetoboa, tunatoboa. Tumetoboa. Wachache wenye thamani duniani, wachache wenye heshima duniani, wachache wanaotikisa ulimwengu, wachache tunaongea, wengi wananyamaza. Tumetoboa na tunatoboa, lakini kanuni ni hii. Haleluya! Kumpenda Mungu kwa moyo wako, kwa ufahamu wako, kwa nguvu zako. Zigizaka zigi Yoshua. Nashuka. Maandiko yote yanaweza kukaa kichwani haya bila neema ya Mungu. Anaweza kukaa kichwani haya. Sijasoma theolojia, sijawahi kusoma Biblia yote nikaimaliza. Tangu niokoke. Tangu niokoke. Sijawahi kusoma Biblia yote nikaimaliza. Nasoma machache na tulia nayo. Nasema hapa lazima nivuke. Bwana nipe kuvuka. Kidogo ninachokielewa na kishika kwa nguvu mpaka kinatoboa na mingine. Sikwambia usisome Biblia yote, soma ni moja ya juhudi, moja ya bidii, moja ya bidii. Soma yote tena irudie mara 10. Ila mimi nikisoma andiko moja, nikwambia kama ukusoma Biblia yote kabla ya kufanya maombi na ibada ngumu ndefu za namna hii, huenda utakuja kusoma yote mpaka unakufa. Biblia unaisoma yote ukiwa mpagani. Hiyo ndio nifundisho. Biblia unaweza kusoma yote ukiwa na namna za upagani. Umeomba kabisa, umefanya ibada kabisa, mstari mmoja unakuacha mdomo wazi, hautaelewa machozi yamefikaje hapa. Mimi ninachoishi mpaka nakufa, hii Biblia itakuwa sijasoma yote nachoishi, kwa sababu nikifika pointi fulani nikakuta moyo wote unasema yes, huwa narudi mwanzo, narudi mwanzo. Hii pointi hebu nirudi mwanzo. Yaani kama nimeanzia Luka 7 narudi 4. Nikipanda kabla sijafika ile pointi nakutana na pointi nyingine kule sifiki. Narudi Luka 2. Nasoma mistari minne nakutana na pointi. Nguvu zinaisha. Sema Mungu, sasa naomba Biblia ikae pembeni. Nitakuwaje dhaifu na maandiko haya yako? Nitakuwaje wa kawaida maandiko haya yako? Nakwama wapi? Nashindwa wapi? Natembea wapi? Nitakuwaje dhaifu maandiko haya yako? Nakwambia inuka. Inuka. Nasema, kafanye kile, usiogope itakalokukuta. Nenda kafanye. Sema haya, Biblia yako asante. Kwa kweli nikifanya, nasema najionaje sasa? Sema nimeanza kweli, sio vile nilivyokuwa. Sema haya, Kaombe tena, kasome tena, kafanye ibada tena. Unafanya ibada, unakwenda kusoma. Mimi nikwambie Biblia siku ikikubali tu imekubali, aidha ni neema ya Mungu mwenyewe au kuna upagani umekuvamia. Isomage yote tu, uzuri yenyewe hata ukiwa mpagani itasema na wewe. Yenyewe hata ukiwa mpagani itasema na wewe. Tukija kanisani hapa, ila sasa kwa taarifa yako, ukisoma Biblia ukiwa mpagani, tunavyosoma hapo utakuwa unasema nalijua. Sikiliza fafanuzi itakapotoka, utarudi kusoma tena. Yale yote unayoyakumbuka, unayakumbuka kwa sababu mpagani. Neema ishuke, utarudi kusoma. Hata kama ulifundishaka mwenyewe, ulihubiri mwenyewe, utarudi kusoma sema sikusoma hapa vizuri. Haleluya. Haleluya. Lango kuu la kuwa mtu mwili, lango la kuwa mtu kimwili ni kufanya kila kitu kwa au kwa bidii ile.
Hadi mwisho.
Yoshua, inawezekana nimalizie hapo. Yoshua, nione 18. Yoshua 18 mstari 18 3. Piga kazi. Hata kusoma mwe na bidii. Napenda sana ile haraka mliopo hapo mbele nyie.
Nasoma.
Na simu ni gani nini? Napenda kimbele mbele chenu nyie. Wote baadaye 2000 2. Wote 2000 2. Na ni gani elfu 10? Wote 2000 2. Napandisha dawa 3,300. Nawapa buku 10 wote. Yaani watatu ni 3,000. Soma, soma.
Nasoma.
Soma nasemaje?
Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu
Yoshua akauliza Waisraeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu
katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi?
katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi? Hakuahidia Mungu, hakusema watamalizika, hakusema ni nchi yao, wataenda tu kwa sababu ni nchi yao.
Aliwaahidi.
Hapana. Hakuitaka kuingia kwenye nchi, hakuhitaji ulegevu. Mwambie jirani yako, hata kuingia kwenye nchi aliyokuahidia Mungu, aliyofukuza maadui zako, hakuhitaji ulegevu. Hakuna swala la tambarare, ameshakuwa, hakuna kilichokuwa. Yaani ukiona maadui wamekimbia, ukiona kazi unayofanya mambo yamenyoka, jua shetani ameenda kujipanga. Ndio maana wewe ndio mwenyewe. Asante, amenyoka, sasa mambo yako vizuri. Sasa na mara nyingi sikia vizuri, unapunguza juhudi ya kuabudu mambo ya kinyoka.
Kweli kabisa.
Yakikutinga ulali usingizi. Ukiabudu kwa nguvu usingizi ukija, utake kuomba, utake kufanya ibada. Mambo yakiharibika, hutaki hata ndugu akutembelee wala hutaki hata kwenda kwa ndugu. Mambo yakinyoka, safari kwa ndugu zimeongezeka. Na kuagaaga, nimekwenda kwa mjomba, nikaenda kwa dada, dada alinihitaji, dada aliniomba, yamenyoka. Nataka nikwambie, umejiona yamenyoka, lakini hayajaisha. Shetani ndio kaenda kujipanga. Na ndio maana wengi wenu furaha zenu hazidumu, amani mlionayo haidumu, uzima mlionao haudumu, raha mlionayo haidumu, kwa sababu dawa ya raha kudumu inavyokuja unaitoa, heshima inakuja inavyokuja unaitoa. Watu wanaanza kusema basi unastahili, unatoa. Kila unavyostahili ndivyo unavyojivurumua.
Kitu ambacho ukiamini, hiyo heshima itadumu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, hata yakinyooka abudu kwa nguvu, hata yakinyoka imba kwa nguvu, hata yakiharibika mpaka pa mwisho imba kwa nguvu, omba kwa nguvu, itikia kwa nguvu. Sio lazima waseme haleluya. Kila unapoona pana nafasi, kilichonenwa kinakuhusu, sema amen. Tena kwa sauti kubwa na kwa nguvu. Asitoke mhubiri tu, hata wewe unavyoitikia uchoke. Haleluya. Mimi nilipokuwa kwa harusi, anapotwanga injili kama hii, nilikuwa natoa kiti. Natoa kiti. Wote alikuwa anakataza kukaa viti vya mbele, lakini alikuwa anahubiri anatembea tembea mpaka kule. Mimi nilikuwa nakaa hapo. Nakaa hapo. Namwangalia mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho. Akisema, unajua Mungu hakutaka mwili huu kiingie chochote na kiudhuru mwili huu, mwili huu. Mimi anaposema mwili na kichwa chote kinasema, anazungumza nguvu, mimi kichwa chote kinasema mwili huu, mwili huu. Na wakati huo sijioni, kumbe nimeshasimama, kumbe nimeshasimama na nimesimama hii miguu nimekaza mwili huu. Alafu vile ninavyokaza nakuta na miguu inasisimuka, inaanza kujiona kabisa haiwezi kudhuriwa na chochote. Nikitoka pale nasema ni kweli, huu mwili wangu hauwezi kudhuriwa na chochote. Na pia mimi hata nilipoitikia nilitikia kwa nguvu. Leo kwa Ramsi mpaka mwaka kesho utasikia story ya Mbarikiwa. Nilivyoimba ni kwa nguvu, nilivyoitikia ni kwa nguvu. Dawa iliyoniponya lazima utainywa. Kama ni mtoto anakuzaa, mwambie jirani yako, kama umezaliwa na mchungaji huyu, kama umezaliwa na injili ya mchungaji huyu, kama umevutwa na injili ya mchungaji huyu, dawa iliyomponya utainywa kwa kutaka au kutokutaka, au kutokutaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapa hama hama hama, njoo, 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 kaa hapa. Ubebe mtoto. Afu niko unajisahau tena. Toka tunaanza. Toka tunaanza unajisahau. Haleluya. Dawa iliyoniponya utainywa. Utainywa. Chagua moja, kusuka au kunyoa, kukaa hapa kanisani au kuondoka. Mimi sikai na wenye huzuni. Mimi sikai na walioonewa na shetani. Ni kwa sababu mimi sijaonewa na shetani. Maandiko yanasema mwana akiinuliwa juu atawavuta wote mje kwake. Kama mimi nimeinuliwa juu, nitawavuta wote, lazima muje kwenye level ambayo Mungu ameikusudia. Piga kelele sema ukiwa umesimama hivyo, umesimama wote mliokaa. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimetoka kwa dhaifu, nimetoka kwa wa kawaida, na sitaki niendelee kwa wa kawaida. Nimetambua usiku wa leo, nimefahamu usiku wa leo, wewe ni wa Rafiki,